Hizi ni update za leo kuihusu Manchester United. Tunafahamu kinachoendelea kwa sasa ni taarifa za usajili pamoja na mabadiliko ya uongozi ndani ya Manchester. Hatimaye mtu mwingine pia anaondoka ndani ya Manchester. Huyu ni negotiation manager na si mwingine ni Sam Barnett ambaye amefanya kazi na Manchester kwa karibu miaka 7 na sasa anaondoka akiwa ndiye mtu ambaye alikuwa anafanya negotiation za klabu ya Manchester United. Sam alijiunga na Manchester Desemba 2016 akiwa mhasibu na alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu kabisa na academy, timu ya wanawake na pia na timu ya kwanza ya Manchester United kwa maana ya kikosi cha wakubwa. Lakini baada ya miaka 7 hatimaye sasa jamaa anaamua kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United kupisha uongozi mpya ambao unatarajiwa kuingia hivi karibuni. Barnett alifanya kazi kwa ukaribu zaidi na academy na ndiye mtu ambaye alishawishi na alikuwa na ushawishi mkubwa wa kuleta wachezaji vijana wenye umri kuanzia miaka 16 mpaka miaka 21. Baadhi ya wachezaji ambao Sam alishiriki kwa ukaribu kuweza kuwasajili ni pamoja na Alejandro Garnacho aliyesajiliwa kutokea Atletico Madrid mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 16. Lakini pia Willy Kambwala alisajiliwa kutoka nchini Ufaransa akiwa ni mdogo mwaka 2020 na Willy alikuja akiwa na umri pia wa miaka 16. Hali kadhalika Sam alisimamia mchakato wa Alvaro Fernandez ambaye ameenda kwa mkopo Benfica wakati anatoka Real Madrid. Aliletwa nyota huyu kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 17. Kwa Sam amefanya kazi kubwa ndani ya Manchester tangu alipokuja kama mhasibu, lakini mpaka kufikia kuwa negotiation manager wa Manchester United, au tunaweza kusema mtu wa makubaliano kwa Kiswahili kama nitakuwa sijakosea, negotiation manager. Lakini taarifa nyingine ya muhimu kabisa siku ya leo inatoka Central Devils, inaeleza kwamba hatima ya Erik ten Hag itajulikana mwezi ujao. Ni kwa nini itajulikana mwezi ujao? Tunafahamu Ineos watakuwa rasmi wamekamilisha taratibu za umiliki, na baada ya hapo inaelezwa kwamba Ineos watakuja mbele ya jamii na kueleza sasa mchakato mzima, nani ataendelea kufanya nini na nini kitakuwa nini, lakini na kujua hatma ya meneja wa sasa Erik ten Hag kama ataendelea kusalia. Kumekuwa kuna taarifa kwamba wanamhitaji Potter kuja kuiongoza United, lakini pia wakiangalia matokeo na timu itakuwa ikienda vipi. Kwa hiyo mwezi wa pili ndipo ambapo hatima ya Erik ten Hag itakuwa inajulikana. Hii ni kwa mujibu wa Central Devils. Lakini taarifa kutoka The Sun inaripoti kwamba United iko tayari kufanya swap deal ya kuweza kumtoa Mason Greenwood na kuwapata nyota kadhaa kutoka FC Barcelona. Wanatajwa nyota watatu kuhusika na dili hii akiwemo Rafinha, Araujo pamoja na Frenkie de Jong wanaweza kuhusika katika dili hii. Lakini taarifa nyingine inamhusu kwamba United haitokataa ofa ya Aaron Wan-Bissaka, Antoine Martial pamoja na Casemiro kutoka kule Saudi Arabia ambako pia nyota hawa wamekuwa wakihitajika. Hizo ni taarifa tu ambazo zipo siku ya leo zikionyesha namna gani ambavyo Manchester inaendelea na mchakato, lakini mimi kwa imani yangu naamini kabisa dirisha hili litapita kavu bila nyota yote kusajiliwa, kwa sababu Ineos bado hawajakamilisha mchakato wao, lakini pia hela hakuna na nyota ambao wanaweza kupatikana pekee ni wa mkopo. Hakuna nyota ambaye anaweza kasajiliwa na Manchester kwenye dirisha hili kwa kutumia pesa ya kulipa moja kwa moja, kitu ambacho ni ngumu kuwapata nyota hao, labda Karim Benzema kama atakubali kuja kwa mkopo kwa tetesi ambazo zipo. Ni hayo tu kwenye update za Manchester United mchana wa leo. Chao.